Wa kijiji cha Musembe wameamkia majonzi baada ya mzee mmoja na wanawe wawili kufariki baada ya nyumba yao kuteketea. Chanzo cha moto huo bado hakijabainika, lakini maelezo zaidi tutayapata naye Francis Ontomwa.
Sembe katika eneo bunge la Lugari, na hapa wakazi bado wameachwa kwenye mataa kutokana na kisa cha kutisha cha kifo cha watu watatu kutoka familia moja. Watatu hao walipoteza maisha yao baada ya moto kushika nyumba yao usiku wa kuamkia leo. Marehemu Nixon Olwado na wanawe wawili wa miaka 8 na 6 walifariki kwa njia ya kutamausha.
Tulikuwa tuko mapumzikoni na punde tu nilikaa kama kushtuka, na kwa masikio yangu nilisikia mlipuko fulani, lakini haukuwa wa sauti sana.
Kwa mujibu wa Joyce Anyose, mjane ambaye bado hajaamini yaliyomjia, kisa hicho kilifanyika kwa njia ya kutatanisha na kuepuka kwake kulikuwa ajabu akidi. Sasa alichosalia nacho tu ni wana hao wawili ambao vilevile waliepuka mkasa huo kwa tundu la sindano.
Sina chochote, sina chochote hata cha kukaa na watoto ambao nimebaki na hao.
Kufikia sasa bado chanzo cha moto huu hakijabainika, lakini kwa mujibu wa wakazi wa hapa, huenda moto huu ukawa ulianzishwa na watu wenye nia mbaya. Francis Ontomwa, KTN Leo, Lugari.